Nyakati za mwisho na mwanzo wa mwaka. Tuko katika nyakati za mwisho na mwanzo wa mwaka. Watu wengi wamekuwa hawajui nini maana ya mwisho na mwanzo wa mwaka. Watu wengi wamekuwa hawajui nini cha kufanya wanapofika katikati ya mwisho na mwanzo wa mwaka. Lakini nataka nikwambie mchana wa leo ya kwamba tunapozungumza habari ya mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka, yako mambo makubwa mawili ambayo unatakiwa kuyafanyia tafakuri. Maana yake mwanzo ama mwisho wa mwaka ni kipindi cha Mkristo kufanya utafakuri, kufanya kutafakari kwamba ni kwa nini Mungu amenipa neema ya kumaliza mwaka na ni kwa nini Mungu amenipa neema nyingine ya kuanza mwaka mpya. Yako mambo ya kuyatafakari katika kumaliza mwaka na yako mambo ya kutafakari ya kwenda kuanza mwaka mpya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Ni wakati ambao ni wa muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Maana kama hautatafakari kwa nini umemaliza na hautakuwa na kutafakari kwa nini unaanza, maana yake unaweza ukaingia mwaka mpya ukatembea katika maisha yale yale na ukahisi ya kwamba Mungu habariki, ukafikiri ya kwamba Mungu haponyi. Mungu wetu anabariki na Mungu wetu anaponya, Mungu wetu anaokoa na Mungu wetu anainua. Lakini itategemea ni kwa kiwango kipi ulichokaa chini ukapata kumtafakari huyu Mungu. Ni kwa nini anakulinda mwaka mzima na ni kwa nini anakupa mwaka mwingine ili ukaishi na kumwabudu yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Ndio maana tukiwa katika mwisho wa mwaka, Bwana anatuletea somo, anatufundisha. Anasema katika somo lake, akatufundisha juu ya habari ya nguvu ya ushindi wako. Nguvu ya ushindi wako ndio somo ambalo Bwana ametufungia mwaka na kuanza mwaka pamoja na lenyewe, ya kwamba nguvu ya ushindi wako. Katika somo la nguvu ya ushindi wako, Mungu akatufundisha mambo ambayo ukiyazingatia na kuyashika ndiyo yanayokupa mlango wa kushinda, ndiyo yanayokupa njia ya kuelekea ushindi, ndiyo yanayokupa nguvu inayovuta ushindi kwenye maisha yako. Jambo la kwanza akatuambia, jambo la kwanza ni kutafakari wapi ulipotoka. Akatuambia mtu anahitaji kushinda, mtu ambaye anapokea nguvu ya ushindi, nguvu ya kwanza ya ushindi wako ni kujua wapi ulipotokea. Katikati ya kipengele kujua wapi ulipotokea, akatufundisha akatuambia ni lazima upate kutafakari, ujue umetoka kwenye familia ya aina gani, familia yako ina ushuhuda upi, ndani ya familia yako kuna historia ipi? Je, ni familia ya kichawi? Ni familia iliyokuwa ya kiganga? Ni familia iliyokuwa ya kimaskini? Ni familia iliyokuwa inaabudu miungu? Ni familia iliyokuwa namna ipi? Na mpaka sasa familia yako ni familia ambayo katikati ya jamii mnayoishi, mnayotokea, ni familia iliyo na picha ya namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Hapo kwenye kusoma, hapo kwenye kujua wapi unapotoka, akatufundisha kutafakari kujua ya kwamba hata jina ulilo nalo wewe ni jina la nani? Huyo nani ambaye umepokea jina lake alikuwa na historia ipi? Jina hilo lilitenda kazi ipi? Katika kutafakari wapi ulipotoka, upate kujua mzazi wako, baba yako na mama yako walikuwa na kutamka maneno gani kwenye maisha yako. Je, walitamka maneno ya baraka ama walitamka maneno ya laana? Je, baba yako alikuwa akisikia mara kwa mara akizungumza ndoto ipi katika maisha yako? Je, alikuwa akikutabiria katika kufanikiwa ama alikuwa akikutabiria katika kushindwa? Ukielewa hayo, utajua namna ya kumuita Bwana, utajua namna ya kulitukuza jina la Yesu, utajua namna ya kufunga na kuomba, utajua ni nguvu gani uitumie kwenye habari ya kutoa sadaka yako ili.
Kwamba ukaiharibu ile nguvu ambayo ingeweza kukuzuia kwenda kwenye ushindi wako. Kinachokupa kujua namna ya kuomba, kinachokupa kujua namna ya kutoa sadaka, kinachokupa kujua namna ya kujitambisha na kuto kujihurumia kwa ajili ya ushindi ni kujua historia iliyo nyuma ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nikakwambia ukiyatafakari hayo ndio utaanza kujua, utaanza kuona pengine familia yenu ni familia ambayo wao kila walipo.